Asante sana kwa kutupa time yako na kutufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV. It's Crazy Furahi Day. Kama kawaida na sasa hivi ni time ya mastori ya town. Leo bwana tuko na Y Tony ndani ya ENEWZ. Sasa hivi Y Tony ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la BENTEN na anasema kwamba anataka afuate nyayo za Aslay.
Shudar, of course, kasi ya Aslay unayoiona ya kutoa ngoma baada ya ngoma, zote kali, zote zinafanya vizuri, video zote pia zinapata views wa kutosha on YouTube.
Yeah.
Hongera sana kwake Aslay, na ameinspire sasa, ameshawishi wasanii wengine kufanya kama ambavyo anafanya yeye, na Aslay huyo kwa Amina Y Tony huyo kwenye barabara moja na Aslay.
Y Tony na Aslay.
Tuko naye kwenye ENEWZ.
Unajua mziki sasa hivi umebadilika na kila mtu anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo ili uzidi kukaa kwenye rotation nzuri lazima ufanye kitu kizuri pia, ili mradi uweze kwenda vizuri na mashabiki zako. Na pia mashabiki zangu wameshanilaumu sana, wamenalalamikia sana, tunakaa muda mrefu bila kupata ladha yako. Kwa hiyo sasa hivi sitawaangusha na nitafanya kazi kwa ajili yao, kwa sababu wao ndio walionituma pia. Watu hawaangalii kwamba unaachia nyimbo baada ya nyimbo, lakini watu wanaangalia, je, nyimbo unazoachia ni kali?
Unapenda style anayofanya Aslay?
Yeah, yes, style yake ni nzuri pia kwa sababu yeye ndo amechagua hivyo. Unaona bwana, kwa sababu anafanya pia anatoa nyimbo nzuri. Kwa hiyo kama anatoa nyimbo nzuri, msanii mwenzako lazima umwambie kwamba ametoa nyimbo nzuri, lakini style yake anayoachia mtu mwingine naye akifanya hivyo, naye pia anatakiwa naye pia atoe nyimbo nzuri.
Watu wanadai kwamba umemfuata producer anayefanya ngoma za Aslay ili aproduce ngoma yako ya Kibenteni, kuonyesha kwamba unamkubali kijana mpaka unatembelea nyayo zake. Ona alizungumziaje?
Hapana, hapana, Zest mimi nimemfuata tokea ya Moto Bendi haijavunjika, ila tu mimi nilikuwepo nipo na vitu vyangu fulani nilikuwepo sijavimaliza, nilishaachaga biti muda mrefu sana. Alafu Zest watu wasinukuu vibaya. Unajua unapomwambia producer kwamba ni producer wa msanii fulani, not good, kwa sababu Zest ametengeneza kazi za Kala Jeremiah, Zest ametengeneza kazi za Neri, Zest ametengeneza kazi za Aslay, Zest ametengeneza kazi za Y Tony, na Zest anatengeneza kazi za wasanii wengine pia.
Wanasema kwa sasa hivi anayefanya vizuri ni Aslay, ndio maana labda umefuata nyayo zake.
Okay, mimi nadhani hata Kala Jeremiah pia anafanya vizuri kwa sababu pia ana nyimbo yake. Pia Aslay naye anafanya vizuri. Unajua kila kitu, hata mimi mwenyewe baadaye baada ya kutengeneza ile sijazoea masebene, maana yake alikopo alishapoteaga, unajua. Baada ya kufanya vile brother, mimi akanirudisha kwenye mziki na yeye pia nikamrudisha kwenye mziki. Kwa hiyo hiyo inatokea. Hata T-Touch aliyemtoa na anaofanya nao kazi ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo kuna ile tu kwamba kuna nyimbo fulani umetengeneza zimeenda za msanii fulani, ipo hivyo. Pia ni kitu kizuri. Mimi nafurahi kuona msanii anafanikiwa, pia anafanikiwa kupitia producer ambaye naye pia unajua kazi zake ni nzuri. Kwa hiyo lazima ufurahie pia. Ukisema unachukia ni uchawi, kwa sababu mchawi sio mpaka apae na ungo. Unajua hilo swala. Kwa hiyo mwenzako anapofanya kitu kizuri, Mungu tu amuongoze.
Basi watu wakasema eti umeiga zile kila kitu kuanzia simple video.
Unajua video zikoje? Video ziko hivi. Kuna video zinakutaka wewe ukae katika mandhari mazuri. Unaona bwana? Kuna video zinakutaka wewe ukae. Mimi nimeanza kufanya local video hata kabla ya Aslay. Ukisema hivyo, nyimbo yangu ya Maritina umeifuatilia?
Fahamu?
Ehe, iangalie nimeshutia wapi?
Lakini sasa hivi watu walijua kwamba ukirudi utarudi na video kali zaidi.
Hapana, watu wasikalili, mziki haupo hivyo.